Sichanganui, nasema facts.
Hakuna fact. Unasikia kitu na uliuzia. Haya mashtaka ni gani?
Si ndio?
Si ndio anaenda kotini, anaenda kusomewa leo.
No, yale ambayo lazima DPP na ofisi yake wa present. Hii ndo kesi ambayo wako nayo dhidi ya Sonko.
Ndio wanaenda kutoa leo.
Si ndio hiyo ambayo nataka kusoma? Kesi ambayo inatolewa, yes.
Uko nayo? Uko na kesi ya Sonko tayari, uko nayo ataka
Mashtaka ambayo anasomewa Sonko. Mashtaka ambayo anasomewa Sonko leo hii, namba moja kabisa.
number 1. Ubadhirifu. Kiswahili hufanya mambo inakuwa inaharibu kabisa.
Tunasema Kiswahili inaharibu kabisa. Wacha tusome kwa Kiingereza.
Ubadhirifu.
Wacha tusome kwa Kiingereza.
Yeah.
Kiswahili itaharibu kila kitu hapa. Itakuwa tu
Kisha unipe nafasi nikuelezee ubadhirifu ni nini.
Kwanza kabisa inasemekana kwamba Mike Mbuvi Sonko ambaye alilala EACC, hakulala EACC, eh? Kuna seli ile iko pale ndani ya EACC. Hapo ndipo alipokuwa akizuiliwa kwa wikendi nzima, na atakuwa na face charges related to conflict of interest. Kwa Kiswahili, conflict of interest.
Conflict of interest ni ile
Wewe unafanya biashara na kaunti yako, wewe mwenyewe kampuni zako ndo zinafanya biashara na kaunti, hiyo ndo conflict of interest.
chara yani kabisa, yani wewe unapatiana biashara na unajilipa.
Basi hivyo.
Ehe.
Alafu na shtaka lingine ni unlawful acquisition of public property.
Unlawful, yani kuna
Acquisition of public property. Kuna mashamba nini, maduka nini ambayo unayapata kwa njia ambazo sio za kisheria, wewe mwenyewe ukiwa mamlakani pale.
nini ya umma. Okay.
Alafu pia kuna suala la money laundering. Money laundering.
Money laundering ni uoshaji wa pesa tu.
Yes. Uoshaji na kusafisha pesa tu na kadhalika na kadhalika. Alafu pia kuna other economic crimes. Alright? Hayo ndo mashtaka ambayo Sonko anakwenda kulingana na DPP Noordin Haji. Noordin Haji alikuwa mjanja sana inasemekana on Friday alipokuwa anatoa ile briefing. Alisema kwamba mtu ambaye anakwenda kudeal naye akamtaja kwa majina akisema kwamba anakuwa described kama governor, anaweza kuwa ni Kioko Mike Sonko Mbuvi Gideon as gazetted in August 2017. Mbuvi Gideon Kioko Mike Sonko. Pia kuna Mbuvi Gideon Kioko Mike Sonko Mbuvi, na pia kuna Gideon Kioko, na pia kuna Mbuvi Gideon Kioko Sonko.
Uni
Mtu ambaye alitoroka kwa mfano katika jela la Shimo la Tewa alikuwa anaitwa Gideon Mbuvi Kioko, unaelewa? Sasa kuna mchezo wa majina sana ambao umefanyika sana pale. So Noordin Haji alikuwa mjanja sana akitaja zile michezo yote ile ya majina ambayo ametumia katika maisha yake. Alright? Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba kusije kufika mahali kwamba aseme ah, huyo mimi simjui.
basi
Huyo mimi simjui. Hapana. Hapana. Majina yote ambayo umewahi kutumia ndo haya hapa.
ndio hisi hapa.
Huyu ndo mtu ukisema basi Mbuvi ni wewe.
Ukisema Sonko sio wewe, anakuambia basi Mbuvi ni wewe. Ukisema Mbuvi sio wewe, anakuambia bado wewe ni Mike.
Gideon ni wewe, Gideon ni wewe.
Wewe ni Mike.
Wewe si Gideon, wewe ni Mike.
Basi.
So kulingana na vile unavyopatanisha majina, unajua unavyopatanisha majina, mawakili wanaweza kucheza na hiyo kitu na ikamalizika tu namna hiyo. Jinsi unavyo so yeye kuna mara kadhaa ambapo inasemekana alitoroka jela, alikuwa ni Gideon Mbuvi Kioko. Yeye ndio inasemekana kwamba alitoroka jela tarehe 16 1998, tarehe 16 1998.
Na inaanza rasmi, kesi ndio inaanza rasmi, watu wanaketi chini sasa.
Na unajua
Ndio wanaketi chini pale ndani. Makaratasi na maloya na kila mtu wamekaa pale.
Sonko 1998 alikuwa awe convicted, apige mwaka mzima jela. 6 months, ilikuwa apige 6 months ama alipe fine ya 500,000. Alright? Kuna wakati mmoja pia alikuwa apige 6 months ama alipe fine ya 200,000. Zote hakulipa fine na akaekwa jela, akawa azichanganywe zile 6 months zote iwe ni 1 year.
Hapo
Jela alikaa miezi 3 tu na akachomoka akaenda. Sasa jela la Shimo la Tewa linamdai miezi 9. Jela la Shimo la Tewa linamdai miezi 9, ambayo inasemekana kwamba huenda hiyo issue pia ikaraiziwa katika hii kesi ambayo iko mahakamani leo hii.
Mama yangu.
Ndio maana Noordin Haji alitamka majina yake yote ambayo amewahi kutumia ili kwamba yani hakuna kutoroka. Ushawahi kusikia hakuna kutoroka?
Ili kwamba wakisema Gideon Mbuvi Mike ama Mike Mbuvi Gideon.
Ili kwa alitoroka jela. Atasema mimi sio huyo, mimi ni Mike Sonko.
Aha. Yaani imepangwa, hakuna kutoroka.
Imepangwa kupangika, imepangwa kupangika.
Hakuna
Hakuna kutoroka katika ile majina na michezo yote ya majina. Noordin Haji aliyataja yote Kwa pamoja kwa mpigo, na hiyo ndio kesi ambayo iko mahakamani sasa hivi. Sijui kama hii ya kutoroka jela, hii ya ufisadi huenda kuna michezo michezo ya hapa na pale huenda ikafanyika fanyika, lakini hii ya kutoroka jela la Shimo la Tewa ambayo kuna miezi 9 anayodaiwa na jela la Shimo la Tewa.
Hakuna kutoroka.